Ni muda wa Nipe Gwara.
DJ Brown TZ.
Mimi ni mtaalamu wa garden, lakini nafanya kazi na bosi anakurusha hela yako. Watoto wangu wanasoma sekondari mpaka nikashindwa kulipia watoto wangu ada, lakini nafanya kazi kwa hodari kwa bosi ana magari 15, lakini akanirushia hela yangu.
Kijana yangu mwenyewe niliyemzaa ni fundi rangi, piga kazi, akija kukutana na makampani la hafai.
E bana, leo tuko Zet Street, kitaa fulani cha Matejoo. Mitaa Matejoo huku kuna mambo mengi, mishe ni nyingi, mambo ni mo. Tukapata kuongea na wakazi wa huku, wakatuambia mishe ambazo zinafanyika huku na mambo mengi ambayo yapo huku na changamoto zao.
Na unajua Nipe Gwara bana, tunazungumzia reality life, maisha haya haya ya kitaa, tunazungumzia mambo ya hapa na pale, kwamba watu wanaishije.
Yeah. Ndiyo. Mm.
Tunahitaji kujua kwamba na vijana na wao, najua vitaa vimetofautiana, alafu kuna swaga fulani wanazitumiaga, na si ndio maana tunasema Nipe Gwara, tunazungumzia reality life na kutaka kujua kwamba huku kumekuwaje kuwaje.
Mm. Mm. Mm.
Ukizingatia hasa maisha ya huku hivi ni ya uswahilini, yani kama mazingira yanavyoonekana huku hivi ni uswahilini.
Eh.
Kwa hiyo kama unavyofahamu uswahilini kunakuwa na mambo mengi, ya shughuli zinakuwa ni nyingi, yani sio ile watu wanaishi kizungu, no, huku wanaishi ile Kiswahili.
Mambo ni mengi. Mm. Mm.
Yani mambo tunakutana nayo huku, nafikiri atakuwa ni mambo yenye kushangaza kidogo ambayo hata wewe mtazamaji hukutarajia kuyaona.
Mambo ya moto.
Kwa hiyo nakusihi uendelee kuwa pamoja nasi uweze kuona mambo ambayo tunaenda kukutana nayo.
Kabisa. Lakini kikubwa zaidi ni kuangalia pia changamoto zao, ukijumuisha kwamba ni mazingira ya uswazi uswazi, lakini tunategemea kwamba kunakuwa kuna changamoto mbili tatu, kwa sababu sehemu penye watu wengi lazima tunajua kuna changamoto, lakini pia kunakuwa kuna tofauti ya watu wanaishije, tamaduni zao, sheria zao, tutapata kuzifahamu.
Mm. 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 Mm.
Endelea tu kutu cheki, au sio?
Mm.
Yaani ukisema neno Matejoo inajulikana kwa vitu gani?
Yaani Matejoo kwa inavyojulikana ni kama kiwanda.
Kiwanda kwa namna gani yani? Yaani ukisema kiwanda vile mtu anaelewa nini?
Yaani tukisema hivyo, yani kama ni mwelewa tuseme, yani huku kunauzwa vinywaji vyote ambavyo vinachanganya akili.
Ah, hasa kwa vijana.
Kila kitu.
Okay. Yaani ukija muda wowote kinywaji kinapatikana.
Kinapatikana hata saa 8 za usiku.
Watu wa huku ni watu wa aina gani? Yaani ukiwazungumzia watu wa Matejoo.
Yaani huku hivyo watu ni watu poa.
Watu poa.
Watu poa, lakini saa endapo unakoroga wanakuwa hawapo poa tena. Yaani unakuta unamzingua mtu, yani ile kumletea maneno mabaya nini. Huyu mtu yani lazima aweze akakuacha salama, lazima akutafute.
Na kazi kubwa ya hapa mtaa huu wa Matejoo hapa ni kazi ipi? Yaani kazi kubwa ya hapa ni ipi? Unaweza ukatuambia?
Ni kazi kubwa yani ndo kama hivi yani tunavyochacharika, lakini kazi kubwa kwenye tuseme kama Matejoo, yani kazi ambayo inaeleweka huku kwetu ni kama kiwanda tu. Maana kunauzwa pombe za kila aina.
Yaani kazi kubwa ya Matejoo ni kama hivi ni uuzaji wa pombe, hakuna kazi nyingine inofanyika tofauti na hiyo.
Kazi ipo, zipo zingine, lakini saa iliyoshamiri sana watu wanauza sana pombe.
Na ajira hiyo haijachagua vijana wala ni watu wa rika zote.
Ni watu wa rika zote kasoro tu watoto.
Mtu akiwa ni mgeni anahitaji kuja kuishi hapa kwenye huu mtaa wa Matejoo, anatakiwa awe na vigezo gani? Yaani kuna kanuni ambazo anatakiwa azifuate, kanuni zozote?
Yaani kikubwa unatakiwa uishi kama watu wanavyoishi.
Kwa namna gani?
Maana kila mtu yupo na mambo yake, afu watu wapo peace. Kwa hiyo ukijifanya unajua sana, wapo wanaojua zaidi yako. Kanuni za huu mtaa kwanza watu hawapendagi fujo.
Hawapendi fujo.
Ila ukileta fujo, yani watu wanatokea usipojua.
Ah.
Yani watu wanakuja kama wote afu hujui wametokea wapi.
Okay.
Yani si kama si unavyotuona hapa hivi wanakijua sisi ndo walinzi wa huu mtaa. Yani sisi ni baada ya masungusungu, maana masungusungu wenyewe wameshindwa kazi yao.
Kwenye huu mtaa wa Matejoo au maarufu kama Magogoni kwa Giriki, ni kuna changamoto zinaweza zikawepo.
Ni kweli.
Na mfano wa changamoto hizo unaweza kutuambia ni zipi changamoto ambazo ziko kwenye mtaa huu?
Changamoto kweli zipo, ni kama barabara zetu hivi ni mbovu wenyewe, saa zingine unavyoziona barabara ni mbovu, alafu ndo kama hivyo viongozi wenyewe kwamba ni kitu gani wanachokifanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inabidi tu tufanye kama vile tunaishi nao, maana sasa kama saa zingine yani unakuta barabara zinabomoka, hamna mtu watu wanaoshughulika. Kwa hiyo inabidi si kama vijana tujiongeze kutengeneza barabara nini, ili barabara zikae kwenye usawa.
Okay, inakuwa ni nyinyi vijana mnaamua wenyewe kujitolea na kutengeneza.
Ndio.
Na ukiwa wewe kama kijana unaishi kwenye huu mtaa, maoni yako hasa ni yapi?
Maoni yangu sana, viongozi wa huu mtaa wajaribu hata kuangalia kwamba wananchi wao tunakuwa katika mazingira gani, maana viongozi yani hawataki ukaribu na wananchi, ni kwamba wapo bize kila saa.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi saa zingine yani tukae tu tubaki kimya.
DJ Brown TZ.
Babu, wewe wanakuita mzee nani labda hapa?
Mimi ni mzee wa ushauri. Ulala mtu hawezi kupangisha nyumba. Hawaje wana nguvu kweli, sio kama wana nguvu. Nguvu wanazo. Sasa watu wanakunywa mvinyo kwa sababu wapoteze muda. Upigana kazi huna, biashara huna, kazi ya kufanya huna. Ukiona mkokoteni nipate kazi, unategemea wewe utaishi maisha gani? Tafuta ajira za vijana. Watu wanakaa bila ajira. Sasa mtu anakaa tangu asubuhi hajapata hata 100. Sasa akienda kuiba atamwibia nani? Na watu wengine wanaiba hata shilingi 10. Utamwibiaje mtu ambaye hana hata 100? Akiiba anauawa. Serikali ijitahidi kuokoa vijana kwa sababu ajira imekuwa hafifu sana.
Sawa.
Watafute namna ya kuwasaidia.
Una neno gani hasa la kumwambia kijana ambaye anaweza kawa anakusikiliza kwa wakati huu au anakutazama? Kama kijana unamshauri nini? Unamwambia nini?
Mimi nilikuwa na washauri vijana wote tuwe nguvu kazi na tuwe wachapa kazi. Kikubwa ni kutokukata tamaa, maana ukikata tamaa kila kitu kimeharibika. Kwa hiyo kikubwa ni kupambana na kukubaliana na changamoto zote, ila tuamini kwa yes.
Nipo Matejoo huku, kama unavyoona mtazamaji, nipo na baadhi ya watu na katika mtaa huu kama unavyowaona watu wamechangamka, mtando kama unavyoona ndo Matejoo yenyewe ile ambayo ulikuwa unaisikia. Lakini nipo na brother hapa, za kwako.
Safi.
Mambo ni vipi?
Mambo ni vyema.
Kuna changamoto gani katika mtaa huu, ile changamoto ambayo inakuwa kero zaidi kwa wananchi?
Kero zaidi ni barabara.
Yaani unaweza ukaiongelea kidogo?
Yaani barabara za huku ni zinakuwa mbovu. Wanatakiwa hata tuwekee rodi barabara kama kule Oysterbay. Itakuwa mfanya kitu cha maana.
Kitendo cha kuuza labda vinywaji inakuwa na athara zipi kwa watoto au jamii kwa ujumla?
Yaani wazazi ndio wanatakiwa waongee na watoto na vijana wao, waache pombe, waache starehe, waache kampani. Kampani ndio zinaponza. Watu wanakuja kunywa pombe. Ile kampani inatokea mpaka unaenda kuiba.
Baba, za kwako, unaendeleaje?
Salamu. Naenda vizuri.
Shikamoo kwa heshima yako.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Mambo sio mbaya. Tuko Matejoo hapa.
Kabisa. Labda kwa jina lako unaitwa nani?
Naitwa Michael.
Una muda gani hapa au ndo ulipozaliwa ndo?
Hapa sikuzaliwa isipokuwa nina muda mrefu kwa hapa.
Uko hapa. Una historia kidogo unaifahamu ya mtaa huu?
Historia naifahamu kidogo, sio sana.
Unaweza ukatupa tupa labda kwa nini iliitwa Matejoo, kwa nini iko hivi?
Matejoo inaitwa Matejoo kwa sababu kulikuwa na mawashawasha fulani hivi yanaitwa Matejoo, ndo pakaitwa Matejoo.
Kumbe historia ilianza kwenye mawashawasha. Mawashawasha yalikuwa ni kivipi yani?
Yaani majani fulani hivi, miti majani majani hivi, ukiguswa kidogo yanawasha yale.
Okay, ndo jina lilipopatikana hapo kwamba ni Matejoo.
Ndio.
Okay. Labda changamoto gani mzee wangu ambayo ipo sana katika eneo hili, changamoto ambayo ni kubwa sana uliikuta, unaendelea kuiona na unaomba labda serikali?
Changamoto ni vijana baada ya kupata chakula basi wanafanya vurugu ndogo ndogo, lakini inaisha, lakini sio sana.
Lakini unaongelea vipi sasa vijana wenu wa hapa, unawashauri nini we kama mzee baba yao, unawaambia nini?
Sawa sawa. Vijana nawaambia wakafanye kazi. Waache mvinyo. Vijana wakafanye kazi, wana nguvu, wakafanye kazi, waache mambo fulani. Wafanye kazi, wawajibike. Ndio hivyo maana.
Jeni Joseph.
Hivi kwa mazingira tuliyopo, labda hapa ni maarufu sana, panaitwaje?
Olmatejo A, mtaa wa Sakina. Katika eneo hili tangia tulikuja tukajenga hapa, lakini hata kama ningekuwa ni uwezo wangu ningebeba hii nyumba nikaihamisha. Maana kwanza mtaa wenyewe ni mchafu kwa kutengeneza mapiwa, wavuta bangi wengi wanavutia mpaka madirishani kwangu huko, yani nachoshwa, natamani hata nihame nashindwa. Mtu utaamka asubuhi nakuta kijana yuko amelala hapo barazani, yuko hoi, hajiwezi, akajikojolea, yuko hoi, hata ajui ataamka saa ngapi. Yani hata huwezi kujua kama atafufuka huko aliko, maana hajui mvua, hajui baridi, yuko hoi.
Kwa hiyo ni moja ya changamoto ya mtaa huu.
Ni changamoto ya changamoto.
Na inasemekana kwamba ni mtaa unaoongoza kwa watu kulewa, hasa mapema sana mida ya saa 5 asubuhi tayari mtu kashalewa.
Kabisa kabisa, ni kweli kabisa. Ni mtaa maarufu kwa, yani mtu akiamka usingizini anaingia nyumba apiwa bangi anavuta, anakuja ameshakuwa nchangara changara, hajui kazi, hajui nini, na hela anaweza kuibiwa, hata kama na simu alikuwa nayo anamsachiwa mfukoni. Hao hao.
Sasa bibi, kama ni hali ndo hiko hivyo, kuna utunzaji wa familia kweli, labda kujali watoto inakuwa changamoto.
Ni shida sana, ni shida, ni changamoto, changamoto.
Na labda kwa
Sema hivi, kijana wangu mwenyewe niliyemzaa akifanya ni fundi rangi, anafanya nani, anapiga kazi, akija kukutana na makampani la hafai, hafai.
Kwa hiyo changamoto kubwa ni vijana kuingia kwenye makundi.
Yeye kwenye makundi haswa hafai.
Lakini uwe kwa ujumla, labda una muda gani kuwepo katika eneo hili?
Mimi na zaidi ya miaka 20 Niko hapa yeye.
Uko hapa. Kwa hiyo unaona ile mienendo ya vijana kuanzia wakiwa wadogo mpaka wanavyokuwa.
Yani watoto vitoto nimevikuta bado vidogo mno, vimesha oa, wengine wameshazaa na watoto wanao, lakini hali sio nani wa vijana tu, hali wa mama watu wazima. Utakuta wamama wanaenda huko Shauri Moyo huko wanacheza disco, wanakunywa pombe zichanganyikeni, si pombe za ni pombe makangara, sijui mapiwa, sijui mapombe vya ajabu ajabu, mchanganyikeni, panaitwa mchanganyikeni. Yani utakuta vibibi vinacheza hovyo, havijijui, yamevaa mipaka wanja, yani hajielewi kama ni msichana kama ni bibi. Amechangamka vya kutosha, hata mara nyingine hata abako ajui hata na amebakwa na nani Kwa ajili ya pombe.
Kwa ajili ya pombe.
Maana anacheza, anakaa huko kwa baa anacheza mziki mpaka hata kulala analala huko huko baa huko huko. Sio anakumbuka kwenda nyumbani na sio wa mtaa huu, wengine wanatoka mpaka Dola Sita kwa chini huko. Wanakuja mtaa hapo chini, kuanzia hapo chini panatoka kwa Greek hapo kupandisha hivi. Mimi nashauri vijana hao, hata mama kama hao wengepata msimamizi mmoja au mtu wa kwenda sehemu la tukio akawapa ushauri, hata kama hawana kitu ya kufanya, hata watoto wao wakawaambia hata asubuhi ikifika mpikie hata watoto uji. Utakuta mwingine na mtoto mgongoni hajanywa hata uji wala nini, akipewa pombe ndio na mtoto anamnyesha huyo mgongoni. Hebu niambie, atakuwa familia aina gani? Si familia ambayo imechanganyikiwa. Kitoto kidogo barigine utakuta mtoto ana mwingine mgongoni, mwingine tumboni, amempakata, wote wako kwenye baa. Hebu niambie, yani nachoka.
Yaani mama na mtoto utoka.
Wote wako baa, wote na watoto, mmoja amemfungia mgongoni, mwingine amempakata, amemfungia, amembeba kwa mbele hivi. Yani unachoka. Mimi kitu kifanyike kwanza, mwenyekiti wa mtaa kama mwenye ingetoa hata honyo tu, hizi pombe za kuuza mapema, pombe za kuuza mapema zikatizwe kabisa, pombe zianze kuuzwa saa 10. Hata vijana wameshaenda kwenye shughuli zao, hata kukoroga zege, hata kunini, ameshapata hata Alamradi yake kinywani. Utakuta amevifukuta kuamka asubuhi hajanywa chai, anaenda kunywa nani haya mapombe kama piwa. Sasa ikienda tumboni ndo maini anaungua, ndo utakuta mtoto kijana mmoja mdogo amepita hapa mweupe, mashafu yamevimba, miguu imevimba, yani hana muda huyo, hana muda wa kuishi tena. Yani hata wengefungua hizi baa zao, hata hivi vinywaji vyao wakaanza kuuza hata saa 10, vingewapa uhuru zaidi wa kwenda kutafuta hata sio pombe hizo, maana watazipata, wa kutafuta kibarua, hata nipate, hata nikamsaidia hata mama wa saluni maji, au nikamsaidia hata mtu kuchota kuzomba hata mawe huko mtoni kusanyia, hata niuze nipate nani alamradi.
Hapa niko mtaa wa Magogo,
Ndio.
duka linaitwa Sekiete maarufu kwa duka letu linaitwa Sekiete Mashineni.
Sawa sawa. Majina yako ni nani?
Naitwa Saumu Yusufu.
Ni kazi gani ambazo zinapatikana kwenye mtaa huu na ni vitu gani ambavyo vinafanyika katika mtaa huu?
Kazi za mtaa huu sasa tunakaanga samaki, tunachemsha makongoro, sawa eh?
Ndio.
Na vijana wetu wanaendesha bodaboda hapo nje.
Ni kuna ukweli wowote kwamba mtaa huu ni kweli vijana wengi wamejikita katika matumizi ya pombe kuanzia asubuhi na badala ya kufanya kazi?
Mtaa huu kwa kweli wa vijana wamejikita kwenye pombe, wanaendesha pikipiki wamelewa. Kwa hiyo yani kwamba changamoto kubwa sana kwenye mtaa huu.
Na umesema ni changamoto kubwa sana, vijana wamejikita kwenye pombe, wanaendesha pikipiki, wamelewa. Ni hatua gani ambazo nyie mnazitumia kama wazazi kuhakikisha vijana hawatumii pombe, wanafanya kazi wakati wa kazi na wakati labda wa kufanya mambo mengine wanafanya mambo mengine?
Tunajitahidi sana kuwajaribu kuwaunganisha na vikundi tofauti tofauti, lakini wameshindikana mpaka sasa hivi. Tumewacha tu kwenye bodaboda zao kwanza.
Unadhani ndio njia sahihi ambayo inaweza ikamsaidia kijana labda mkimwacha kama hivyo?
Sio njia sahihi, kwa sababu tunahangaika kumbembeleza sana ili aache pombe. Unajua kijana mwenyewe anataka muendee taratibu. Usipomwendea taratibu ni kwamba atakupiga na matusi juu.
Kwa hiyo wanatumia hadi hatua kukupiga na matusi juu.
Ala, sasa kuache mama, akwambia mama ulishamaliza ya kwako. Kwa hiyo tuachie ya kwetu.
Kwa hiyo ndo wakati wenu.
Ndio wakati wao.
Lakini vipi kuhusiana na swala hili limekuwa kero kwa wenu wananchi, na mmeshazungumza labda na serikali ya mtaa au uongozi wowote ambao nyewe unawazunguka kuhusiana na swala hili la vijana?
Serikali ya mtaa inashughulika nao sana, ndio maana wakawapa hata bodaboda ili waweze kupunguza kidogo kunywa pombe.
Umesema wanapewa bodaboda ili waweze kupunguza kunywa pombe. Wakati wakiwa kama wamepewa hizo bodaboda, ni kweli inawasaidia wao kupunguza kuacha pombe?
Kidogo sasa hivi imekuwa afadhali kidogo, mchana utaona wazima, mpaka jioni ndio utaona sasa wana kunywa, kwa sababu washapeleka hesabu kwa wenyekiti.
Una ushauri gani kwa vijana ambao labda wanatumia pombe wakati wa kufanya kazi?
Mimi ushauri wangu ni nyinyi mnaweza kuna uwezo wa kufanya kwamba hawa watu waendelee kuacha pombe, ni kwamba mkiwapa makazi itakuwa ni bora zaidi. Maanake hawana makazi, ndio maana kufanya hivi.
Lakini umezungumzia vizuri kuhusiana na swala la kwamba vijana wamepewa pikipiki ili kuweza kuwazuia au kuwaepusha na mambo ya kutumia pombe wakati wa asubuhi. Je, pikipiki hizo labda wanakuwa wanapeleka hesabu jioni au inakuwaje huo mfumo wa pikipiki kama unafahamu?
Wanapeleka hesabu jioni. Ikishafika tu saa 12 kama mida hii saa hizi, watu wanaanza kurejesha hela za watu kupeleka hesabu zao, wakishamaliza basi sasa ndo wanatafuta za kwao sasa.
Katika hiyo hesabu na wao wanatafuta za kwao.
Wanatafuta za kwao sasa.
Sawa, lakini umezungumzia pia kuhusiana na swala la kwamba wapewe makazi. Makazi ukimaanisha makazi ya kuishi au kazi za kufanya?
Kazi za kufanya, sababu hata vijana wengi wanakaa tu mtaani, kama kijana kama yule pale amekaa tu mtaani, hana kazi. Azunguke hapa, azungukie hapa, apate kubeba kuni labda apeleke pale, apeleke pale, basi hapo ndo amepata kazi, amepata 500, 1000, imeisha.
Lakini mimi nimepata swali la kichokozi fulani, ni kwamba vijana wa hapa wanaishi na wazazi wao au unakuta kijana amepangisha nyumbani kwake mwenyewe anajitegemea?
Kuna mwingine anajitegemea, mwingine amekaa anakaa kwao. Wengi wao wamepangisha pangisha wengi.
Mwingine wengi wamepangisha eh?
Wengi wamepangisha.
Basi mimi nikushukuru sana.
Haya, asante sana.
Nipe gwara. Bana, usisahau kabisa, au sio bana? Nyuma ya kamera ni Edward Lazaro. Mimi napenda kumwita mtu fulani hivi ni mnyama, lakini wa sasa hivi, au sio bana, anayejua kati za ukweli.
Kwa jina naitwa Ruben. Gwara zangu ni kwa masela wote wa GeorDavie TV.
Yes bwana, asanteni sana kwa wale wote ambao tulikuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho, au sio bwana? Wanangu wa Matejoo, mmetisha kinoma noma kwa ushirikiano wenu, au sio bwana? Mimi gwara zangu kwa wana wote ambao wanatazama kipindi hiki hapa cha Nipe Gwara, au sio bana? 99.3 NYU FM Radio, au sio bana? Tunapatikana masafa hayo hapo kila siku ya Jumatatu, Jumanne na siku ya Alhamisi, au sio bana? Bye bye.
DJ Brown TZ.